Hey, guys, mambo yamechemuka na kuambia sasa. Moses Kuria, unajua the reason why aliamua kuexit from President William Samoei Arap Ruto's government. The reason is yeye amesha sense kwamba William Ruto is going to fall 2027. Na kuna prophecy ambayo Moses Kuria ameshai predict na ikakuja kukosa kutimika na kuambia fuatilia tu. So Moses Kuria anaendanga ile side ambayo inakuanga na victory. Saizi venye tunaongea ndio huyo anaonya William Ruto. Unajua yesterday mambo ilifanyika Bungoma, kumbe William Ruto and Wetangula walikuwa wamepangia Governor Natembeya. Unaona guys, and Moses Kuria ameamua kujoin hii kikosi venye tunaongea, and huku akionya IEBC. Pia ameona kuna wizi unaenda kutokea. Unaona watu wangu, kumechemuka. And show my like video na anasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Sikiza mambo.
Kuvunja chama yangu 2022. William Ruto akakaa na mimi akaniambia, unajua Moses Kuria, wewe shida yako ni kwamba huniamini. Kamwambia urafiki ule mzuri ni ule watu wawekeane ka distance kidogo ndio heshima idumu. Na nilikuwa nimeona hatari. Jamani niwaambie, kama ningekuwa chama cha UDA, saa hii ningekuwa governor wa Kiambu. But I stood with my principles. Nilikuwa nimeona hatari hapo mbele. Hao watu ambao wanasema mimi Kasongo, hao ndio niliwaambia jamani msiende namna hiyo. Waka mobilize Kiambu mzima, 60 MCA candidates against me, 12 MP candidates against me. Hawa kina Senator Karungo wa Thang'wa, Women Rep wa Muratha, Governor Wamatangi against 75 candidates were being funded against me, sababu nimekataa kuingia chama ya UDA. Na nikamwambia nyinyi mtalia na mtanikumbuka. Saa hii wanalilia choo. Yule mtu ambaye alikuwa ameona mbele ndio nakuja kumlaumu. The only person who had the right judgment. The right judgment. Mimi nilikuwa nimefanya uamuzi wa kweli. Sasa hii wanasema oh, sijui kufanya makosa sio makosa, makosa ni kurudia. Hakuna makosa mbaya kama ile ya zamani. Because haina comeback. Na hii yao haina comeback. Laiti wangenisikiliza. Mimi mwenyewe ndio nilisema tusiende harusi na Mercedes ya bwana harusi. Hata tunaenda kuongea mambo ya ruracio na tumebebwa na Mercedes ya mwenye, si utaabua toka. Waliambiwa hawakuambiwa watoke. Sasa wanalia, wanakuja kulaumu ule mtu ambaye alikuwa na maono mazuri. Unakuja kusema sijui chama yangu, sijui ni gani, sijui ni nini, sijui ni wheelbarrow ya blue. Hapa Embu County tuko na 20 elected MCAs, tuko na 20 wards. Among them ni mtu anaitwa Kamwegunye kutoka hapa Gaturi South. Ni MCA wa chama cha kazi hapa Embu. Yaani hata hauna aibu unakuja kusema tuingie chama yako na hapa Embu niko na MCA hapa Embu who was elected not this year but 3 years ago. Jamani tukuwe na heshima. Mwisho na DP hata haina MCA hapa. Imagine. Mwisho tuangalie nini? Tuangalie mambo ya IEBC. Mimi kila siku nikiona jambo, sio tu hapa. Juzi naona watu wengine wakasema ati Gachagua asikuja hapa. Hata kabla Gachagua kusema mimi ndio niliongea. Na nikasema ya IEBC shika hawa watu. Na nikawekea pressure mpaka wakaitwa na DCI. Sio sababu yangu. Nikasema kama Gachagua ameguswa, mimi nimeguswa kwa sababu uchaguzi hawezi kuwa huru wakati wewe mchezaji mmoja ndio anasema nani atakuja kwa mchezo, nani atakuja kwa mchezo. Jana hata mliona kwa mtandao na nikapigia madam anaitwa Anne Nderitu, commissioner wa uchaguzi, Electoral Operations IEBC. Kaambia Ann, angalieni hii maneno. Nilikuwa hapa 2007, niona ile Kenya ilipitia. Siwezi kunyamaza na roho yangu haina amani nikisikia mtu anasema Gachagua usiende. Jana huko Narok wanatishia watu wasijue watu watoke huko. Leo mmeona what has happened in Chwele huko Kabuchai. Mpaka risasi karibu waue natembea. Nataka kuambia serikali. Na sana sana hapa nimwambie Rais William Ruto directly. The international community is watching. How we conduct these elections is of interest to the international community. Sasa mnafikiria sababu Suluhu amefanya vile amefanya, Ati tunaweza kuona hiyo ya Tanzania. Jamani, Wakenya si wa Tanzania. Wakenya si wa Tanzania. Msijaribu hapa. It will not be usual. It will not be business as usual in Kenya if you try those monkey games here in Kenya. Kenyans' level of tolerance for nonsense is at its lowest. Kenyans cannot tolerate nonsense. Hizo shenanigans ati mnaweza kuiba kura. Jamani, how did UDA come to power? Tulianza huko Juja, by election ya Juja. Mimi nikasimama na chama against Jubilee, ruling government that time. Uhuru Kenyatta, I was his MP, nilikuwa mbunge yake. Nikamshinda huko. Walikuwa wamesema wataiba, hawakuiba. Tulikatoka hapo tukaenda Kiambaa. Nika withdraw candidate wangu, nikasupport wa UDA ndio tushinde. Mikakati yote ya kulinda kura ni mimi. Hata yule wizi dogo mnajua ya kuiba kura ni ile niliwaonyesha. Na mnafikiria mnaweza kunishinda. Huko ni anyokoa.
It is possible, lakini hakusema kitu muhimu. Angetuambia anaenda kunyonga wakora, Kenya itakuwa sawa. Na yeye wakora tunaanza na yeye kunyonga yeye ndio Kenya iwe sawa. Sababu hao ndio wanafuruga hii nchi, wanatuibia, wanatufuruga, wanatupoteza akili. Lakini kuongea tu mariwaya na mashairi haitatusaidia mpaka jela zetu zijae wafisadi na wezi. Ndio Singapore yenye anasema imenyonga wangapi? Wanasiasa ambao wanaibia serikali, mali ya umma. So hiyo Mauritius wamenyonga. So lazima akitaka tuende njia ya Singapore, tufanye bila Singapore ilifanya. Ilianza na wafisadi kunyonga wote, na yeye ako kwa hiyo list, alafu tuende ndio tuende mbele.
Na ndio kwa maana mimi nimeshaamua. Kwa kama hujaamua hiyo ni yako na nakuheshimu. Lakini mimi nishaamua Ruto lazima akule one term na aende nyumbani. Wale wanasema two term tunawaheshimu, si ndio? Na pia sisi watuheshimu, kwa sababu haiwezekani unaamka kila siku walimu wanalia, madaktari wanalia, watu wengine wote wanalia. Mheshimiwa Caleb Amisi atakwambia tunafanyishwa kazi ngumu. That is not what is supposed to be. How can there be every day the country is crying? Alikuja bunge juzi, mimi huwa siendi mkutano yake, mnajua. Kwa sababu kuna rafiki yetu hapa ni speaker anaitwa Weta. Unajua sheria ya bunge inasema, Caleb anajua, wakati rais anazungumza ati sisi wote tunafaa tunyamaze tu kimya. Hata akisema kitu mbaya na yenye ni uongo ya wazi, ukikohoa tu hivyo unasikia Sifuna nje miezi 6. Sasa si afadhali tu nikae huko nje ndio nirudi tena nianze kuwatetea. Hakuna haja nikae hapo nikisikiliza uongo yake. Rais anakuja bunge anazungumza, kwanza amekuja na manifesto mpya. Sasa hii amesema anaanza mambo ingine nne. Ile ingine alitudanganya ya bottom up, sijui iko wapi. Hazungumzii sasa hii. Unawezaje zungumzia mambo ya elimu ukose kutaja issue ya walimu wa JS? Ukose kutaja ile pesa zaidi ya bilioni 70 yenye serikali yako haijalipa private universities ya sponsored students. Haujasema kitu yote kuhusu hiyo. Hujasema kitu yote wa lecturers wamekuwa strike almost sijui miezi ngapi. Watoto wetu wako kwa barabara. Unazungumzia afya. Kina mama hapa wanakuja hapa. Yeye mwenyewe anasema atukienda hospitali ati matibabu ni bure na wakikuitisha pesa atupigie polisi simu. Vile watu wananiamshanga usiku wakisema Sifuna tutetee, tutakuwa tunatuma hiyo ujumbe yenu kwa namba yake. Ukienda hospitali wakuitishe pesa usipigie polisi, pigia Ruto. Pigia Ruto. Kwa sababu kuna tofauti sana na mambo ambayo sisi tunasema kama viongozi na ukweli wa maisha ya wananchi pale kwa ground. Wananchi wanaumia bwana. Wananchi wanaumia. Mimi ile kitu nataka niwaombe, imebaki miaka 2 tu, hata ni chini ya mwaka 1 na nusu. Huyu jamaa lazima aende huko.
Unajua wazee wameharibu hii nchi, sasa wacha mtupe nafasi turekebishe kidogo. Ule mzee tulikuwa tumesamehe tu ni Raila Odinga kwa sababu kazi yake kwa hii nchi ni tofauti. Amepigania multipartyism, amepigania new constitution, lakini hawa wazee wengine wote tangu kama umefanya kazi kwa serikali ya Moi, mwisho wako ndio huu. Kama umefanya kazi kwa serikali ya Moi na bado huko atitukue kwa serikali, this is your last. Tunawapeleka wote home. We want these young people who are educated to get space. Hata sisi next election, ama Gen Z wataanza kusema Sifuna umekaa sana, enda. Wataanza kusema Caleb wewe tumekusikia tangu lini, enda. Before watufukuze, tufukuze hawa wazee.
Sawa sawa. It is bad because this is the first state of the nation. Tunasikia watu wanaingia kwa bunge, wabunge wanapiga makofi na wana launch another manifesto ya lies. 3 years down the line, a president is supposed to show what he has done, not to launch another manifesto inside parliament. Na kuna watu hapa hata wakiitwa manguruwe nimeanza kukubaliana na nyinyi. How do you clap to a person who is launching a manifesto inside the parliament? Si ndio hiyo? Eh? Na tu ameanza kusema sasa hii mambo ya bottom up hakuna, anataka kupeleka Kenya iwe world class, ati iwe Singapore. Singapore, he does not know the history of Singapore. Let me educate you, William Ruto. Singapore is a small country that rejected corruption. It put necessary system, institutional bureaucracy that ensured there is no corruption. All penny that is needed to do public work trickles down. Sawa sawa. Singapore did not have a failing health system. Hakuna huko unasikia ati SHA haifanyi. Hii haiko Singapore, ati SHA haiwork, haiko Singapore. Na Singapore ina hii capitation, mnasema ati hakuna capitation, ati the lecturers are on strike. Mmesikia Singapore lecturers are on strike. So this guy does not know. And in Singapore, if you are to build Singapore, wakati ulikuwa waziri wa Moi, serikali ya Moi, Singapore ilikuwa haikukuwa. Kwa nini hakujenga Kenya iwe Singapore? Wakati ulikuwa waziri kwa serikali ya Kibaki, agriculture, education, Singapore ilikuwa haikukuwa. Kwa nini hakujenga Kenya iwe Singapore? Wakati amekuwa vice deputy president for 10 years, alikuwa anajenga Singapore ama alikuwa anajenga nini? Singapore ilikuwa ama haikukuwa? They were stealing resources. My friend, mtuachilie tunyoroshe huyu jamaa, atakuja kuumiza nyinyi. Tafadhali, it is not the best for this country. Release us, release Sifuna. Muachilie huyu mtoto wenu apiganie taifa, na waomba. Release Sifuna for the nation. We need Sifuna at the helm of leadership of this country. And we need Caleb to help him. Release Sifuna to fight for this country. Hata Lawrence Sifuna alitoka kwa hii jamii. What Lawrence never achieved, let Sifuna achieve. Na itawezekana. We were not born to be let down by one person among 55.